Wakaazi wa Kirima, eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, wanakadiria hasara baada ya mvua kubwa kuharibu mimea yao na hata kusababisha vifo vya mifugo. Wakaazi hao ambao walikuwa na matumaini makubwa ya kuvuna msimu huu sasa wamebaki bila chochote.
Haya ndiyo matokeo ya mvua kubwa ya mawe iliyonyesha kwa takriban saa 2 mfululizo, ambayo iliharibu mazao na kuwaacha wakazi wa kijiji cha Kirima, eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua bila matumaini ya kupata mavuno yoyote. Wakazi wa eneo hili ambao bado wameshangazwa na tukio hili waeleza jinsi mambo yalivyokuwa.
Kulikuja upepo kwanza. Upepo ikakuja, alafu mvua ikaanza. Ilikuwa inakuja, ilikuwa inagonga mabati karibu itoboe, hata ilitoboa mabati. Kukakuwa na maji kwa nyumba, kwa jikoni, hata saa hii tunashinda tunaenda kuwakisha moto wapi.
Ni mvua ambayo mvua ya masika ambayo inaitangwa mvua ya kibunga, ile inanyesha huko katika nchi zingine. Imenyesha huku, imemaliza mashamba, na hata sisi tumekuja kujionea kwa sababu ni maajabu.
Mvua hiyo kubwa ilisababisha mafuriko ambayo yalipelekea uharibifu mkubwa wa mimea shambani, huku wakulima wengine wakiripoti vifo vya mifugo wao kufuatia dhoruba hiyo ya kutisha. Baadhi ya maeneo, manyumba yalijaa maji na kufanya wakazi kushindwa kutoka.
Ilinyesha ikakata majani yote, ng'ombe zikapotea, na hata mabuzi yetu pale tulikuwa tumefuga tayari imeshapotea, ingine imekufa. Nyumba ilipomoka pale, na tena huku kwa shamba hakuna kitu imebaki.
Nilikuwa nimepiga viazi dawa, ilikuwa inachomeka. Saa hii karibu mtu alie. Hiyo dawa nilikuwa nimeenda kukopa. Ndivyo nipige viazi hizo. Naona zote zimeharibika na maji, sijui nitalipa na nini.
Wakazi wa eneo hili sasa wameiomba serikali kuwasaidia kwani wamebaki bila chakula na wengine bila makao. Kulingana nao, janga hili limewapata wakati ambao walikuwa wameanza kupata matumaini ya mavuno baada ya kipindi kirefu cha kiangazi.
Tuseme si chakula peke yake, hata chakula inapikangwa na kuni. Kumenyesha na barafu imejaa sana. Kunataka wakuje watengenezewe hii stima mara moja, ndio wapate mwangaza, hata waweze kuona watoto wao na mahali watalala.
Wametaja janga hili kama miongoni mwa uharibifu mbaya zaidi katika historia ya hivi majuzi. Muthoni Mburu, Runinga ya Citizen.